Tunatambua kwamba sekta ya madini ni sekta muhimu sana. Ni sekta ambayo imekuwa ikikua kwa kasi kwa miaka takriban 15, lakini bado inachangia, mchango wake kwa pato la taifa bado ni mdogo, lakini kuna fursa ya sekta hii kuchangia zaidi sana, na fursa hii inakuja kipindi ambacho serikali inadhamiria kubadilisha kabisa mfumo wa uchumi wa Tanzania, hasa ukiongozwa na sekta ya viwanda. Kwa sekta ya madini ina fursa ya kusaidia zoezi lile zima la kukuza sekta ya viwanda kwa kuhakikisha kwamba sekta ya madini yanaongezwa thamani, madini hayauzwi kama madini ghafi. Lakini pia kuna swala zima la ushiriki wa wananchi, kwa sababu madini ni rasilimali kubwa ambayo nchi yetu inayo, lakini ni namna gani madini haya yanaweza kuwanufaisha wananchi, wachimbaji wakubwa pamoja na wachimbaji wadogo, wote kwa pamoja waweze kufaidi na madini haya, na madini haya yatoe mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi, kwa uchumi wa viwanda, kwa pato la taifa, lakini pia kwa mapato ya serikali.
Kama tunavyofahamu kwamba katika miaka hivi karibuni, hasa baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, sekta ya madini imepitia maboresho makubwa sana. Maboresho ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika kutokana na madini ambayo tuko nayo hapa nchini, lakini vile vile mchango wa sekta ya madini katika ukuaji wa pato la taifa unatakiwa uongezeke. Pamoja na vile vile maeneo mbalimbali unakuta kwamba ambayo wazawa wanakuwepo kule, madini yanakuwa yako pale, lakini kumekuwa kuna hapa na pale. Zamani pale madini yalikuwa watu wanachukua madini wanaondoka nayo na hakukuwa na manufaa yoyote kwa wale wananchi. Kwa hiyo maboresho mengi yamefanywa katika awamu hii ya kuhakikisha kwamba madini ambayo Mungu ametujalia rasilimali hii pekee hapa nchini basi itunufaishe Watanzania, na kwamba kutokana na manufaa hayo na kwamba madini ni kitu ambacho kinakwisha, kitakapokwisha basi kiache manufaa katika nchi yetu. Kwa hiyo maboresho hayo sasa yaliyofanywa katika hiyo sekta, sisi kama wataalam wa sera tunatakiwa sasa tuyachukue hayo maboresho ambayo yamekuwa yamefanywa, tuyahakikishe kwamba sasa yanaingia katika sera.
Ni afisa mawasiliano wa Wizara ya Madini, pia ni mshiriki wa mafunzo haya. Mafunzo haya kimsingi yameshirikisha wataalamu wa aina mbalimbali ambao wamekuwepo hapa. Unaweza kujiuliza kwa nini pia watu wa kitengo cha mawasiliano tumekuwepo? Kwa sababu msingi wa yote yanayokwenda kutekelezwa kwenye wizara tunaokwenda kulitekeleza, kuambia wananchi wetu nini kinafanyika, ni jukumu la kitengo cha mawasiliano. Na tunapozungumzia sera, maana yake ni kitu kinachobeba kila kitu kinachotekelezwa kwenye wizara. Tunapozungumzia masoko, tunapozungumzia namna ya utoroshwaji, tunadhibiti na namna ya utekelezaji wa kila kitu kwenye wizara, ni jukumu la kitengo cha mawasiliano. Kwa hiyo baada ya hapo tunao wajibu pia wa kwenda kuambia umma sera ya madini inatekelezwa vipi, sera ya madini inatekelezwa kwa kiwango gani, wapi tumefikia, wapi tunakwenda na tumefikia wapi. Kwa hiyo tumekuwa na wajibu mkubwa wa kutekeleza na kupeleka taarifa ambazo Wizara ya Madini inatekeleza kwenda kwa wananchi, kama ambavyo hivi sasa wizara ipo kwenye mchakato wa kampeni kubwa sana tunayoita kwamba madini yatatutoa. Tunayo dhamira na dhamana hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama kitengo, na ndio maana tumekuwepo. Hata mkakati wetu wa mawasiliano ambao tumeutengeneza pia unaangalia nini mpango mkakati wa wizara. Kwa hiyo na yale tunayokwenda kuyatekeleza kwenye mpango mkakati wetu wa kitengo cha mawasiliano ni yale yaliyomo kwenye mpango mkakati wa wizara. Kwa hiyo tumekuwepo kwa sababu tunayo nafasi pia ya kuelezea sera yetu ya Wizara ya Madini, namna ambavyo inatekeleza.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibana.